فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine anasema mwenye suala, mimi nimefanya kazi benki miaka 30 na baada ya kupata matatizo ya kiafya sikuweza kuendelea na kazi hiyo na ikabidi nipewe taqaud, yani nakusudia pension. Swali langu, je, hizo pesa ninazopokea za pension ambayo wanaita nadhani kwa Kiswahili kiinua mgongo, ambazo ndizo huniendeshea maisha yangu mimi na wanangu, kwani sina uwezo tena wa kufanya kazi kutokana na afya kuwa hainiruhusu. Je, pesa ninazopata za pension ambazo zilikuwa nikikatwa katika mshahara wangu na benki na serikali pia ilikuwa ikichangia, je, zina uhalali? Jawabu ni kwamba wenye fatwa katika maulama wetu wanasema kwa vile ikiwa benki ambayo mtu amekuwa akifanya kazi ni benki ya muamala wa riba, basi kazi ile si halali kwake, na kwa hiyo pato lake vile vile analolipata si halali. Na wakasema kwamba hata hicho kiinua mgongo kwa vile kinatokana na kazi iliyokuwa ni haramu, basi nacho vile vile si halali kwake. Isipokuwa tu wamesema ikiwa mtu hana njia nyingine yoyote ya kupata matumizi, kama huyo aliyekuwa mgonjwa hana njia yoyote ya kupata matumizi, kwa maana yeye hamiliki mali nyingine na hivi sasa hawezi tena kufanya kazi wala hana njia ya kujipatia pato, basi katika hali kama hii anachukuliwa yeye kama ni fakiri, na kwa hiyo atachukua katika hiyo pension kadri ya haja yake tu, asizidishe. Kilichobaki, kama mfano hana budi akipokee chote, kilichobaki akigawe kwa mafakiri wa Kiislamu, kwa maana awe anakigawa sio kwa nia ya sadaka, lakini atokane na jukumu lake. Yeye achukue kile kilichokuwa ni kadri ya mahitaji yake lazima tu, na hiyo kama tulivyosema, ikiwa hana budi. Vinginevyo kama anayo njia nyingine ya kujipatia riziki iliyokuwa halali, basi haruhusiwi kuchukua pesa hizi, kwa vile kama walivyosema kwamba kinachotokana na kazi ya haramu basi ni kuwa ni haramu nacho, ambacho msingi wake ni haramu nacho pia vile vile kinakuwa ni haramu, haimfalii kukichukua, isipokuwa kwa dhurura hiyo kama tulivyotaja, na anatakiwa achukue kadri ya mahitaji yake lazima tu, kilichobaki ima akirudishe au kama vinginevyo hakiwezi kurudishika, kishaingia katika hesabu yake na mfano hayo, basi anatakiwa atokane na jukumu lake kwa kukigawa kwa maskini wa Kiislamu. Wallahu a'lam.